Aya pili. Guys, hebu acha ni drop hawa ndio nimwambie. Nani alikwambia Kabugi yeye ni msanii? Nani alikwambia Kabugi yeye ni msanii? Usikia takataka Kabugi anaimba. Eh? Mnafikiria kuvaa nguo ragged Kabugi? Unafikiria kuvaa nguo ragged ndio kukuwa msanii? Sasa ni takataka gani unaimba? Umoja hii Kenya iko na ujinga sana. Mtu akifika 500 followers, 500,000 followers anaona kama yeye ni msanii. Nilisikiza takataka Kabugi anaimba, Kabugi anaimba nini zile? Eh? So nilikuwa kapilika pilika yangu nikapata Kabugi amekuwa msanii. Since when Kabugi amekaanza kuimba? Ati Kabugi ana rap. Nani aliambia Kabugi kuvaa ragged, nguo za ragged na kuvaa nini? Nini? Kuvaa sunglasses za welding. Unakuwa msanii? Kusema tu, nani aliambia Kabugi kuvaa nguo ragged na kuvaa nini? Sunlight ya nini? Sunglasses ya welding. Unakaa msanii. Sina ni takataka gani Kabugi anaimba? We are trying to talk to people to stop tribalism. Ikifika leo mchana, you guys open live. That you guys open live to promote this time. Kama mtaki kuungana na watu wetu, sijui watu wa mlima, sijui watu TikTok, sijui nini. Watu wa mlima, kama mtaki kuungana na watu, unaona tribalism, that's the sort of way. Toka kwendeni mwende muungane huko. We are tired hata nyinyi. Ai. We can't be talking about something. Guys, tuliongea hii this issue jana usiku. Ikifika asubuhi wamefungua live kupromote this ukabila tena. Usione kama tumenyamaza, tumeona kama nyinyi mnaweza tawala. So tuseme sisi tuungane na Wakale, tuungane na Wakisii, tuungane na Waluhya. Eh? Wewe, sisi wajinga. Wacheni ujinga. Hatuwezi tukua tuna preach stop tribalism and you guys promoting it. Wacha vile mnataka, wacha ikuwe hivyo. Wacha vile unataka ikuwe hivyo. We talk about this thing. Stop tribalism. Stop tribalism. Stop tribalism. Ikifika mchana, you guys promoting it. We can't be dealing with hakuna give you. Kama mnataka kukaa peke yenu, endeni mkae peke yenu. Kwani tunawabembeleza? Tunawabembeleza? We are tired. Tumechoka. And those people wanakuja kuandika hapa Gema, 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 Gema kwa Gema. They can't even contribute hata shilingi moja mkikuwa na shida, mtu wenu akuwa na shida. They can't. Those people wanaandika Gema, Gema, Gema kwa comment section. They can't even contribute 500 mtu akiwa na shida. You can't drink, guys. You can't promote water and drink wine. You can't promote water and drink wine. So kama waamua kuenda waende. We are trying where we can. Wakidecide hivyo, wacha ikue hivyo. Tumechoka guys. Tutaongea historia ya Gema Gema mpaka lini? Tutaongea historia ya mlima mlima mpaka lini? When are we stop this tribalism? If the more they discuss this, the more they promote tribalism. Kama wanataka kukaa peke yao, wacheni wakae peke yenu, peke yao. Stop, stop these guys. Kama wameamua kukaa peke yenu, peke yao, wacha wakae peke yao. So unataka kumaanisha, umejua, usione sisi hatuna sauti. Waende.
We are tired hizo ujinga zote ati Gema, sijui mlima, sijui Gema, sijui mlima, Gema, sijui mlima. Anapenda anasikia alituambia tukule omena zetu. Wacha tukule omena zetu basi. Wacha wakuu tukule omena zetu. Guys, you can't be tuna promote stop tribalism. Wakifika mchana wanafungua live, wana promoting it. Hatuwezi kuwa wanakwambia tuna nini, tunasema stop tribalism, stop ukabila. Ikifika mchana wanafungua live, they are promoting it. Kama mlima wanataka kukaa peke yao, wacha wakae peke yao. Umenisikia? Kama mlima wamekaa kukaa peke yao, wacheni kuwabembeleza. Wacheni wakae peke yao. Mimi nimechoka. Wakae peke yao. Tuone kama watatusaidia, watasaidiana. We used to be a brotherhood on this app. Takataka zingine sijui walitoka wapi na hii mambo ya ukabila. Mtu anatoka hapa takataka ingine hata sijui ako na ndevu sijui panya sijui panya. Zile ni gazeti za wapi? Waende. Gane. Waende. Huwezi kuwa we want to stop tribalism alafu au wanafungua live wana promote tribalism from morning up to evening. Wanaume hana kazi. You can't be live from evening promoting tribalism. Alafu nyinyi hapa tunapiga kelele stop tribalism, stop tribalism. Wacha ikae hivyo kama ndio wanataka. Mnawabembelezea nini? Takataka zingine hata sijui gema gema. Unakuja hapa utuandikia hapa. Guys, hatuwezi kuwa tunaambia watu stop tribalism, stop tribalism. Alafu ikifika mchana wamefungua live karibu all day wanaongelelea mambo ya ukabila. You can't talk like that. Huwezi kuwa tunakwambia stop tribalism, stop tribalism. Alafu ikifika mchana wewe unafungua live una promote tribalism. Where are we going? If you guys decide to put watu wa mlima au sijui Gema, whatever they call themselves, mkiamua ku united you guys do themselves. Chukweni wa mlima mkae peke yenu, muungane, muongee kikilima, we don't care. But stop promoting tribalism on this app. Kama we ni mlima na umeamua hutaki kuungana na watu, jibebeni, ondoka. Hakuna mtu alikwambia kulazimisha uungane na mtu. We are tired. Tunawaambia stop tribalism, mnafungua live from morning up to evening, mnaongelea mambo ya ukabila. Are you promoting it? Ai, usione tumenyamaza, so unakudhani tunanyamaza aje? TikTok ni ya Mchina. Mimi nimechoka na hizo takataka hizi mnaongelelea. Mimi nimechoka na hizi takataka mnaongelelea. Mtataki kuungana na watu, kama mtu kabila fulani, kama hutaki kuungana na kabila fulani, stay at your own. Tumechoka na hizi takataka mna discuss from morning to evening. Kama wewe ni kabila fulani hutaki kuungana na kabila fulani, wachana nayo, hujalazimishwa.
Thank you, Mr. President. Thank you, Mr. President. Mr. President, hii TikTok ilikuwa mzuri mpaka mtu mwingine amekuja hapa anaitwa Mbanya. Shida ni huyu Mbanya. Mimi shida yangu, adui yangu mkubwa hii TikTok anaitwa Mbanya. Nitaongea na nitasema na Mbanya kila mahali nikikupata. Tutapigana vizuri sana. Ulikuja hapa TikTok hatukuwa na tribalism, ukakuja hapa na mambo ya sijui gema gema, alafu sasa utataka nini? Jana nilikuwa kwa Gatwiri nikapata 2000 huko. Gatwiri ni Mkikuyu ama ni Mjaluo? Mbona mutaki mtu kama sisi hatupati munataka tutunyima haki yetu kwa hii platform? Mbanya utaninyima haki yangu kwa hii platform na kichwa kubwa kama circumference ya GSU. Usinilete. Ukikuja hapa na kisungu zingine hapo na mashurubu kwa mdomo, Unafikiria sasa unajua kuongea sana. Kwanza wewe umekuja kuchukua space ya Githaiga, si ati umekuja na mambo ya Gema. Umeona Githaiga anafanya well, sasa unataka kujifanya unaingia hapo kwa Githaiga. Pia wewe nimekupata kama wewe ni mitoto mwenye sijui si. Githaiga, be wise kwa hii platform. Mbanya anakukujia kenye unafanya ndio anataka kuthrive apate venye ataingia na wewe. Wewe kaa hapo ukisema Gema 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 Gema.
So, wewe hebu nyamaza kidogo, wacha kuongea kama redio hapa. Guys, this is what I want to say. Hatuwezi kuwa tuna stop watu wacha ukabila and then someone somewhere opening live promoting this thing. Kama hutaki kuungana na kabila zingine, why don't you stay alone? Stop mobilizing people. Kama huyu nyinyi hamtaki kukaa na kabila zingine, kama wewe kabila zingine hutaki kukaa na watu, stay alone. Stop mobilizing people. Ukiamua wewe ni mtu ya mlima unataka kukaa peke yako, kaa peke yako. So guys, let me ask you guys.
Turu,
Tukiamua sisi tupatane na Wakale, tuungane na Wakisii, tuungane na nini, that stupidity hali ya juu. Ukidecide hutaki kukaa na watu, kaa peke yako.
turu,
Wacha hatuwezi kuwa tuna preach peace peace, tuna preach stop tribalism and then you guys opening live mchana mzima mkipromote that tribalism. Where are we going? Kama umutaki, kama uone utaki, kama unajiita sijui mlima sijui Gema, utaki kuungana na watu, kaeni kivyenu, hakuna mtu amekukataza. Badala ya promote it, kaa kivyenu.
turu,
We are tired of this drama. And I think yesterday tulikuwa kwa Boscan. You can't be preaching water and drink wine.
turu.
You can't be preaching water and drink wine.
Okay, I think the yes have it. Yeah, so yeah, I think the yes are going to have it. Thank you. Okay, 6, 5, 2, 1. Yes. Thank you. The yes have it. 267 against 98. I think, Your Honor, I don't know what you think.
So yes, the juries has decided that Senior Counsel Madam Sandy will stand as a prosecutor for this.
Hatukuwa na mambo yeyote, hata kama tulikuwa tunacharasana, hatukuwa tumeingia deep hivyo. Tunakuona na macho ya kumanena Mbanya, mimi nakuona na macho ya kumanena na nisikutane na wewe. Hakuna venye unataka kunitumia. Mimi niko na haki yangu hapa TikTok na haki yangu mimi naingianga hata watu wa Mlima na wananitumia cabbage na mimi nashukuru. Alafu wewe unasema Wakikuyu kwa Wakikuyu, nitapata cabbage wapi?
Ah, ah, wacha nikwambie.
Usiniletee Mbanya.
Mafla, wacheni wakae peke yao. Are you getting, guys? Nimechoka na historia ya ukabila. Mkiamua kukaa peke yenu, hakuna muda, chukweni wote mkae peke yenu. We are tired, guys. Stop promoting tribalism. Hatuwezi kuwa tuna preach stop tribalism alafu kesho wamefungua live wana promote it. We are doing zero work.
Mimi turu
Exactly, Malisafi.
Eh?
turu,
We are doing zero work, guys.
Kama wataki kukaa na watu wakae peke yao.
Wanaongea kama wamelazimisha kukaa. Nani amelazimisha?
Hakuna shida, si ya watu wote, shida ni Mbanya.
Hakuna mtu amelazimisha. So stop promoting it. If you don't want to stay here, please, go and stay alone.
Mbanya, Mbanya, mimi nitakusalimia.
Huyo Mbanya asitulete, Mbanya asitulete
Mimi kama Mafla nitakusalimia peke yangu.
na gema gema yao, waende huko na gema.
Sikilipop.
So tukiamua tuanze kufanya nini? Tuungane na Wakale, tupige kona kwa Wakisii, tupige kona kwa Waluhya. So where are we going? Unakuja kupigia kelele hapa ngema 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 matako yako.
Mr. President,
Kwendeni.
Mr. President, Kenya ni yetu sisi sote. Hapa TikTok hakuna ukabila.
Kenya yetu sisi sote. Unakuja kutupigia kelele ngema. Nani akwambia uje ujoin watu?
Sukae huko. We are tired of this gema, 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 gema.
Hapa TikTok hakuna ukabila.
We can't try, we can't sema ati stop tribalism and then ikifika usiku mnaanza kupromote. Hatuwezi kukaa usiku stop tribalism, ikifika mchana you are promoting it. Hakuna mtu kukolezea uungane. Kama muona umetoza kingema, ngema ndio ngema ngema.
Kama wataki kuungana wakwende na hiyo gema yao huko, wakwende huko.
Aini. Ya mwende nayo. Tumechoka.
Kwani ni kesho? Kila mtu anaweza kaa vile anataka, waende huko na hiyo gema yao.
Aya pili. Guys, hebu acha ni drop hawa ndio nimwambie. Nani aliambia Kabugi yeye ni msanii? Nani aliambia Kabugi yeye ni msanii? Usisikia takataka Kabugi anaimba. Eh? Mnafikiria kuvaa nguo ragged Kabugi? Unafikiria kuvaa nguo ragged ndio kukuwa msanii? Sasa ni takataka gani unaimba? Umoja hii Kenya iko na ujinga sana. Mtu akifika 500 followers, 500,000 followers anaona kama yeye ni msanii. Nilisikiza takataka Kabugi anaimba, Kabugi anaimba nini zile? Eh? So nilikuwa kapilika pilika yangu nikapata Kabugi amekuwa msanii. Since when Kabugi amekaanza kuimba? Ati Kabugi ana rap. Nani aliambia Kabugi kuvaa ragged, nguo za ragged na kuvaa nini? Nini? Kuvaa sunglasses za welding. Unakuwa msanii. Kusema tu nani aliambia Kabugi kuvaa nguo ragged na kuvaa nini? Sunlight ya nini? Sunglasses ya welding. Unakaa msanii. Sina ni takataka gani Kabugi anaimba? Eh? Uliona vile Kabugi anaimba? Guys, tukue na umoja, tupendane, tusapotiane. Mambo ya ukabila, kama mtu anataka kupromote kabila, apromote kabila kwake. Na tusibembeleze watu. Kama umeamua kukaa kivyenu, sisi pia tuna promote the same thing you are doing because we know how to do it well. Umesikia? Hi.
Presda,
Mambo.
poa, aki umesahau umeka.
Mambo.
Sasa
Poa.
uko poa?
Eh.
Mbona umekasirika hivyo?
Tena cha maana. Mimi sina tena. Anisikia Nyakwajalego akini address. Guys, si tupendane, mimi napenda Wakikuyu na Wakikuyu tumependana guys. Stop, wacha kuambia watu mtu mmoja kuharibu kichwa za watu hapa TikTok. Let us stop that. Na Githaiga kwa be careful. Githaiga, that guy anachukua nyota yako. Na hujui. Stop allow that guy, wacha aende kwa life yako kuongea. Githaiga, huyu mtu anachukua gari nyota yako. Githaiga, usiseme sijakuona. Huyo panya anaitwaga panya au nani? Anachukua nyota yako Githaiga. Haya. Guys, nilisikia Nyakwajaneko akini address. Mimi na address wana mtu amekaa Kayole.
Hi Malisafi.
Hi.
Aki mi advice yangu ni watu wajue the right thing to do because at this point tuna go towards tribal grounds na itakuja kutu affect later on because in 2007 went through a lot Na sahii wakianza na tribal issues on TikTok, na TikTok inafaa kwa place ya kujienjoy na ku have fun, it's something else. And it's pretty sad that at this point we're going towards the same thing that happened a few years ago. And it's sad because the people coming up on TikTok to do this are people maybe sent by someone to do this.
Yeah. Guy, nimemtoa bahati mbaya, guy, fuck. Hebu rudi. Nimemtoa bahati mbaya. Anaitwa Zena. Zena, hebu turudi, mpandishe Zena. Zena, where is he? Zena panda request. Huyu ni nani? Hebu nataka Zena. Popi sema.
Poa Malisafi.
Aha. Zena ulikuwa unaongea pole, nimekudrop kwa bahati mbaya.
It's okay, my dear, haina shida. So I was saying, because I was kwa platform ya Boscan jana, and I actually sat there and listened. And I listened to you talking, Miti talking, and this other Somali lady talking. I can't remember her name. So either way, hakuna haja ya mtu mmoja akuje TikTok because previously we were enjoying your content, you guys. Your content was so good.
Yeah. So this is what I want Zena. Zena.
Yes.
If someone ameamua yeye hawezi kaa na kabila zingine, si aende tu.
Kabisa, kwa sisi ni Wakenya.
Yeah, if someone we can't deal with individual. If someone individual ameamua kukaa hawezi kaa na kabila zingine, awache kupromote hizo ujinga please.
Yes.
Because we are tired.
Kabisa, kabisa.
Yesterday tulikuwa kwa Boscan mpaka ni story ikaisha mapema, mzuri sana. Kufika asubuhi wamefungua live na the same same that story. What's wrong with those people?
I swear, I can't believe I actually went to the same person's live and I listened to him preach gospel about ukabila. And it's sad because at this point, hakuna kenye inasaidia ukabila. In 2007, if you're on the ground in 2007, you'll know that things were bad. Things were really bad in 2007. Na kama kuna Mkikuyu hapa, kama kuna Mjaluo hapa, kama kuna, you guys know very well, it was not good. It was not good kwa ground. Na kama hamtaki the same thing to happen again, probably should get rid of this person's preaching gospel ya tribalism. Because we will not stand here kuseparatiwa kama Wakenya. Tulilia, tuling'ang'ana, tukaomba Mungu kwamba we go back to one community.
So Zena, this is what happened. This is what happened.
Malisafi.
Eh, this is what happened, Kolo.
What's happened?
So yesterday tulikuwa kwa Boscan and people they agree to stop tribalism.
Correct.
So when you wake up in the morning, the same those guys wamefungua live could talk about tribalism again.
Na umejua Malisafi, wacha nikwambie, kuna watu nimeshaona sijui wamelipwa na wanasiasa ama wamelipwa na kina nani. They are trying to play the tribal cards hapa kwa TikTok. Ni kitu nimeona kwa umbali sana na itakuja kutuumiza sisi na itaumiza hasa wale ligi ya chini kwa sababu
Yeah, because tulikuwa kwa Boscan Kolo tukaongea hii story very well mpaka ikaisha. Why those people it's like umejua it's like they are preaching water and drinking wine.
Yeah,
Yeah, na tujalazimisha mtu kukaa na mwenzenu. Ukiamua kama huwezi kuungana na kabila zingine, si utoke tu wewe individual uende.
Kabisa.
Me I'm tired na hii story.
No, this is what happened. Hatutaki, we don't want no tribalism. We say no to tribalism. Kila tribe matter. Every tribe matter. Luos, Kikuyus, every tribe matter.
Na utapata huu jamaa ana promote kabe trouble, alafu watu wengine wanampromote. Chekeri, Chekeri sema.
Ule panya sijui ndio panya sijui ndio ya
We chenga ki huyu ni sema jina, unaweka jina huyu nani? Sema. Huyu takataka huyu nani ako karibu na wewe Kolo?
What's happened, guys? What's happened?
Haya, fikisha Baraka, fikisha Bakasa mambo.
Yeah. Fikisha baraka na rafiki yangu kwa US.
Ako USA tuma kitu. So Zena.
Let me tell you, Malisafi, don't be surprised that some of these people who are bringing tribal issues here probably want a seat. Ama they want people to notice them on TikTok so that they get a milestone.
Ah.
'Cause nothing makes sense. Out of nowhere, mtu anatokezea anaanza utribal. Ati anasema kwa platform fulani tulitukanwa. Kwa platform, okay, where are the screen recordings? 'Cause mimi nakanga tu hapa kwa Team Tappers nikiangalia kina Kolo wakijienjoy na kina Cindy. I actually enjoy these things. So out of nowhere, tribal imeanza. That's my issue.
Imagine out of Out of nowhere.
We Kenem, Kenem, mi kwa life yako watu wa mute, toka hapa.
Yeah, because
Unapenda tension sana. Mimi life yangu mimi I don't kiss ass. Toka ukiendaga.
Dana KNM bana. Keneba hebu tumie breakfast hapo. Hata si ni sawa.
Akutumia hata milioni 1 mimi si nisapikiwa.
Kenem, what's happened?
Anatumaka request mimi kwa nini huwezi kuja kwa nini mimi I don't entertain. Ati because you unatuma 2,000 so unataka kumeet kwa live. Kwenda.
Soma jina Malisafi.
Eh?
Soma jina ya huyu.
Eh? Ah, huyu wacha atoke hapa. Ananiboinga nataka kuongea.
Na umetoa flag ya Kenya wapi?
Eh? Si ndio nakwanga naye.
Oh.
Nilisikia Nyakwa Janeko akini address.
Alikutusi guy. Hey.
Ati Nyakwa pia mtu akunitusi. Alimpeaga nini mafuta ya kubleach aende ape ya akili ya kubleach akili. So guys, mimi the other reason nimefungua live. Ukiona TikTok huwezi kaa na mwenzako kabila zingine, please toka TikTok ama open peke yako. Stop mobilizing people. Nimo sema. Nimo. Nimo. Mnavaa kama watu wa kwaya.
What's happened, guys? What's happened?
So guys, mimi hata nimechoka na hii story hapa. Si story ishe tu.
Ah, umejua Malisafi kinanifurahisha TikTok ni I don't know, sijui imetokea wapi tribal ikakuwa issue. Sijui, I don't know nani ameanza hiyo discussion. Hazikuwa.
Hata sijui.
So definitely kuna kamutu anajaribu kuspread agenda.
Hi Eni. Eni sema.
Huyu ako na matako petit.
Eni.
Akwani watu wako waongeangi.
Ngoja ni mblock. Ukikuja guest yangu bila kuongea na kublock.
Kolo, I was saying the same thing. Agenda is trying to be spread here. Hiyo ndio shida kubwa na watu hawafungui macho. Watu wako rada, kuna kitu inatrai kufanywa.
Yeah, watu wanasinya na hii story. Watu wana, do you know mimi Kolomi huwezi nipata kwa hizo live because wanasinya. Yeah, wanasinya. So it's enough is enough, guys. We have a lot of things to talk about. Kama huna content unataka kujulikana na ujinga,
Soma hii jina.
una. Ule ni yule ameenda kwa change jina. Yeah, Collins, tumechoka na hii story and we are tired na hii story. Kama umeamua huwezi kuungana na watu wengi kabila fulani, unataka kuungana na kabila fulani, enda tu.
Yeah.
So unasema
Mambo Malisafi.
poa.
What is this tribalism going on, Mr. President?
Mimi hata sijui ni kuna nini. Mimi hatujalazimisha mtu kukaa na watu kabila zingine. Kama mtu ameona hawezi kaa na kabila za watu, si awache.
Address the nation, please.
Eh? Wewe ni mtu wa SD unavaa crop top.
Address the nation.
Naonaga wewe ni muona kwanga SD.
Ah, sasa nilivaa ndio uone tumbo yangu.
Watu wa SD wanavaa crop top. Hiyo tu kuna bora.
Uko nataka kuiona?
Malisafi, watu walisema kwamba umejua hii issue ilianza ni ati Malisafi ndiye alianza kusema kila mtoto acheze kwa mlango yao.
Aha.
So wakasema wewe ndio ulianza hiyo tribalism.
Okay. Sawa, si ikae tu hivyo basi. Eh? Mbona tupembelezane? Eh?
Hii mtu kinakuwa kiji.
Ikae tu hivyo. Big Daddy.
Nilikuwa na ukisimp kule. Wewe huwezi nipata Collins, mimi huwezi nipata kwa live kama hizo wallahi. Mimi
Mm.
utangoja sana unipate, mimi siwezi nipata. Because there's stupidity.
Eh, Haki mali safi, mimi nikikosa kuona live mimi nasikia ni kama
Umejua asubuhi Githaiga promoting it again. So where are we? So waende.
Haki mali safi.
Eh? Itaisha tu. Wacha nikwambie, umeona? Itaisha tu hiyo viewership yao. Itaisha tu na irudi. Mimi sisi tumeona nini imebaki TikTok.
We umepandisha HIV.
Tumeona nini imebaki kwa hii TikTok.
Mm.
HIV.
Mali safi.
Eh?
Mali safi mambo.
Poa.
Siku hizi napotea potea live, unakuwa wapi? Na mambo yanaendelea huku, mambo mabaya kweli.
Nilikuwa na mamako alikuwa anapiga maraoni.
Haki mali safi. Guys,
Nyakwar nimesikia akini address. Yule ni mtu ya yaani mwambie Nyakwar, mtu anapea mafuta ya kubleach ampembe ya kubleach akili.
Nyakwara alisema hauna maisha.
Easy. Kwani maisha. Mimi sina maisha na mtu anauza pombe na ananiambia sina maisha. Mtu anauza pombe, ajuza.
I am laughing. I am laughing on behalf of comment section.
Mtu anauza pombe na ananiambia sina maisha Nyakwar. Hata sio pombe, keg. Guys, mtu anauza keg ananiambia sina maisha. Nyakwar anauza kegs. Akitoka anaenda kubleach mafuta, akipaka mafuta ya bleaching. Ananiambia sina Nyakwar nika anauza keg, amefungua kibanda ingine hapo Kayole, anauza keg. Ananiambia sina maisha. Ende mwambie Nyakwar mtu anampea hiyo mafuta ya kubleach mwili ampe mpaka ya kubleach akili. Imagine mtu amefungua kibanda ya keg juice. Ananiambia sina maisha.
Ah. Anauza kwa container.
Anauza kule kwa container, kwa kibanda.
Alikutusi.
Umefungua keg kwa kibanda. Alafu unaniambia sina maisha.
Oh.
Na kwa anauza kegs, hiyo si wana fipri kegs. Ipo melita keg.
Oh.
Umejua mimi sitaki kucharazana na Nyakwar. Nicharaze na mtu kolo. How can I lower myself? Nicharaze na mtu amefungua kibanda ya keg.
No, alisema hauna maisha, ati kazi yako ni kushinda TikTok the whole day na unaongelea wenyewe ako na pesa.
No. Mimi hata mimi nataka TikTok the whole day kweli.
Mm.
Mtu anafungua kibanda ya keg. Anani address mimi. Keg. Zinaweza kupima kwa chuna jug.
Mm. Mm.
Sipopoto sema.
Mm.
Sipato sema. Ati mimi mali safi ni address mtu amefungua kibanda ya keg. Place ya kunywa keg.
Mm. Nyakwa anasema wewe ni bwach ati uzai.
Na kwa ni ajusa. Lazima expect. Mileage imeenda mpaka isomi kwa dashboard. Na kwa si ni ajusa. Kwani akiambiwa mbona nakataa? Na kwa si ni ajusa.
Ati mileage isomi kwa dashboard.
Mileage ya kwa imeenda mpaka isomi kwa dashboard. Umeona ile gari ya Volkswagen? Hiyo ni Nyakwar. Nyakwar anaitwa Volkswagen.
Mkipata huko mwambie nimempea jina ya Volkswagen. Gari mzee, Nyakwar gari mzee hata mileage haiosomi kwa dashboard. Amefungua kibanda ya keg juice hapa, ana dress big fish.
Okay. Mniue guys, mniue conversation, mniue at the box moja.
Nyakwasi amefungua nini? Kibanda ya keg hapa, juice. Anapima keg, akipima keg na jug. Mimi anza ni kimi watu wengine ya kimungu. Nyakwara ana dress keg.
Ati anapima keki na jug.
Nyakwara aenda pime keg na jug. Awachane na mimi. Badala ya pime keg 50, si keg na ipima 50 80 bob. Hiyo ni customer yangu moja. Itakuwa pesa unauza hapo kwa keg. In a day hiyo ni customer yangu moja. Wewe pima keg na jug.
Msema akiuza cake the whole day ndio kasema huko moja amemaliza kusaviwa.
Ya, Nyakwara akiuza anauza keg the whole day. Hiyo ni client yangu moja. Akipima keg mimi saa ngapi napima keg? Mtu akija kwa mtu anapima keg na jug. Anakuja kuja. Umefungua kibanda ya keg juzi pia una dress watu kama mali safi.
Lakini mniue. Nyakwara alisema ati hauna maisha, ati wewe kazi yako ni kucompete na Wajaluo kwa TikTok.
Nyakwara amefungua kibanda ya keg huku. Mwambie mama Nyakwara apime keg na jug. Nyakwara ni mzee, si ni ajuza. Kwani nikisema ni mbaya? Kwa nilisema yeye ni ajuza. Mtu maile mtu amefungua kibanda ya keg juice hapa akipima na jug. 50 bob. Umejua Nyakwara pesa ukiuza kwa day yote ni customer yangu moja. Eh? Wacha niwaletee jug. Jug hiyo ni 50 bob. Wacha ni kidogo tu guys. Wacha niwaletee jug.
Lakini Malisafi.
Wacha niwaletee jug.
Guys, Jack has really suffered on this TikTok, guys. Wow. Ay. Conversation. Conversation. Conversation wanasema ati mimi na Mwititi nilikuchamba. Mwititi alikuchamba.
Mbona Ken amesema bora nampea block confirm. Wacha ni let me block your ass today.
Usiblock your name. Eh, Naki. Naki TikTok.
So Nyakwar anaamka asubuhi, umefungua kibanda juice hata haijakaa 6 months. Ukiuza makeki zako, umefungua kibanda ya cake juice. Unauza cake jug mzima imetosana hivi 50 bob.
Ah, lakini Malisafi alisema wewe na Diana Rose ndio mlianza kumchamba.
Eh?
Ati wewe na Diana Rose mlimchamba ndio maana alikuwa anakutusi.
Ah ah, Mimi nilisema tu Nyakwar ni ajuza. Kwani si ni uongo? Si ni ajuza? Ajuza mzee, mileage imeenda. Umeona ile gari ya Volkswagen? Nyakwar za Volkswagen, mileage imeenda mpaka isomi kwa dashboard. Umefungua kibanda ya cake juzi. Ukipima cake kasuku mjangi mzima 50 bob. Mtu amekunywa mpaka kinembe yake imeenda hivi.
Volkswagen has suffered, guys. Volkswagen has suffered.
Yeah, mtu amefungua kibanda ya cake juzi, anauza cake 50 50 jug mzima.
Leo nimecheka tangu asubuhi TikTok. Eh. Comment section. What's happened?
So guys, mwambieni Nyakwar yeni Volkswagen yeni ya jusa. Mama mkongwe. Nyakwar ni mkongwe, amefungua mama mkongwe Volkswagen. Usaona gari ya Volkswagen yenye mileage imeenda mpaka isomi kwa dashboard. Huyo ni Nyakwar. Amefungua kibanda ya keki juzi akipima na jug. Jug mzima 50 bob. Nyasilete. Mimi tulikuwa na Dada Rose kwa tu story zetu. Mimi hata sikumuita jina ya Nyakwar. Mimi takataka nimuite jina yake ya nini? Aenda compare yourself to za kina Cindy. Mimi achani na mimi. Aenda akibembeleza watu life and center. Mimi sinanga time ya kusipia watu.
Mwambie wewe ni international.
Yeah, atu huyu aka compete King Master kina Cindy au local people.
Ati King Master. King Master was just chilling.
So Nyakwar amefungua guys. Kuna hiki kitakataka kanaitwa Nyakwar. Hii ng'ombe. Ng'ombe mzee. Volkswagen. Mileage imeenda mpaka isomi kwa dashboard. Amefungua kibanda ya keg hapa Kayole. Keg mzima 50 bob. Kasuku mzima. Badala watu wakuja hiyo kasuku mzima mpaka jioni ameuza pesa ngapi? 8 8 sijui 800 sijui pesa ngapi? Hiyo ni client yangu moja tu. Wash ya wash and blow dry. Na huyu princess amenigift sana. Thank you so much. Wacha nikufollow. Si atume tu kitu ya maana, atume Lion the Kitling huyo princess.
Kwa hivyo vitu natuma si za maana.
Dana Rose ako wapi? Hebu acha ni share live na Dana Rose. Nione vile Jakwa alitucharaza. Hebu share live na Dana Rose.
Alikutusi. Wa mpaka live yake ikafungwa ikakuwa discontinued.
Guy, hebu nikuulize nini bana nini live leo? Mmoja chini ndio amebaniwa.
Watu wengi si mimi nimeguswa mara tatu tangu asubuhi.
Kweli.
Eh? Chini ndio amebaniwa hii sauti Subaru ex ya nani?
Eh.
Huyu ex ya nani?
King Master.
Ex ya umoja uwe thank you Precious. Guys, follow Precious. Huyu ex ya nani? Huyu ng'ombe anaitwa nani?
Jennifer.
Oh, Guy, nimeita Jennifer ng'ombe.
Akaona Jennifer pia ilienda. Kabisa.
Akori Jennifer pia imeenda.
Hata ya Kolo, Kolo hata yako si ilikuwa discontinue.
Imeenda permanent. Yangu ilianguka mara tatu, lakini juu mimi ni mwizi ndio hii bado natumia hapa. Yangu iliangushwa mara tatu tangu asubuhi leo.
Na nini bana TikTok leo?
Mara tatu. Sijui.
Eh?
Mshirwa.
Yangu iliangushwa mara tatu nikiwa live.
Wacha nipigie Dana Rose.
Nani Collins, wewe ulisema vitu za TikTok watu wasiweke kwa roho. Mbona ulini block? Kusema tu kweli. Wacha tu tuanze na hapo pia wewe.
Ah, umejua wewe pia ni ajusa mwingine mwenye atumia akili, lakini juu wacha nikwambie.
Tuseme tu kweli wewe ndio ulikuwa unasemanga vitu za TikTok watu wasiweke kwa roho.
Wacha wacha ni
Mimi napata kama umeniblock, watu wananiambia
Umejua nilikuwa nimekasirika, nilichangia King Master nikamsaidia, na wewe unaenda kumuincite nitusi, na yeye pia ni juu ni ng'ombe na nitusi. Hmm? Mtu hana maisha.
Ah, unblock me, unblock.
Ala King Master alikutusi.
King Master alitusi vibaya sana leo.
Guys, mimi nataka kusema before ni endeni mwambie Nyakwar I'm not equal. Amefungua kibanda ya keki juzi. Anapima kazi kunjag mzima 50 bob. Anataka compare na mimi.
Mr. President, hata huyu Kolo mwenye ako mbele kando yako
Ati because hebu nyamaza, nikiongea unanyamaza. Wewe ndiye ajuza mwingine. Na huyu nani amevaa crop top anataka nini? Sema. Sema. Amefungua keg. Huyu ni ajuza. Judy. Kuvaa mzuri sio kuwa na akili. Na wenye wamenigift, thank you so much. Watu wamenigift kumbe. Kolo kumbe kuna mboka.
Na mnifollow. Mnifollow guys.
Lakini Malisafi, Malisafi unajua Nyakwara alisema ati we ni mkubwa wake.
Mimi na Mwite tukipatana tuko sawa.
Ah.
Eh,
Alisema.
alisema we ni mkubwa wake akasimama hadi kwa kamera akatan. Ati yeye bado ni msichana mdogo.
So nikuulize. Nikuulize. Sisi wenu umekuwa informer wangu.
Malisafi,
Yes.
Mimi nikome.
mambo,
Sorry?
mambo.
Poa.
Na si umecharaza leo?
Eh?
Si umecharaza leo?
Hebu kidogo nikupee kitu. So guys, mimi wa Nyakwar niliwaambia, nilisema tu Nyakwar, Dada Rose ako wapi? Hebu mshare live na Dada Rose. Tulikuwa kwa live ya nani jana? Ilikuwa live ya nani? Dada Rose akasema Nyakwar mama mkubwa anaongea matakataka story za nini, na Nyakwar amekaa kwa one bedroom. Na kwa mimi mtu anakaa kwa one bedroom anani nini? Anani address. Eh?
Yai.
Umekaa kwa one bedroom Kayole. Na unani address ukiuza keg kwa njag.
TikTok mtaniua.
Nyakwar. Umekaa kwa one bedroom ya 13,000 ukiuza cake kwa jug. Unani address. Hata wache kumpea hiyo nini. Hata anaitwaga sijui 8K.
So what's happened?
Amejibleach mpaka mkundu sijui mkundu ya kwa nyanyako mmoja ni black. Umeona amejibleach, amwambia kama ataka ajifanye mzuri aonyeshe mkundu yake ni black kama malimvua inatoka. Solo sema. Artist, thank you so much. Watu wanitumia ka roses mubarikiwe. Guys, hebu mtumie roses. Mimi siwekagi gold pesa mingi. Roses tu. So guys, mimi nawapenda watu wa mlima. But Githaiga na huyu jamaa sasa wana bo. Hey, jameni. Hata kama watu wa mlima si mnaona. Thank you guys. Thank you President. Thank you Andishi. So sasa hii wana bo guys. Because tuliongea jana tukasema stop tribalism. Still wako hapa wanaongelelea. Tunaongelelea tribalism mpaka lini? Omaloko is my name. Sema. So tuta guys follow my top gifters here. Jokolo tuanze kuombaomba ama saa bado.
The time ya kuombaomba si unajua ni saa 5 huku, sasa bado wako kazi.
Malisafi nakutaka, mimi sikutaki. Alafu kuna hii ng'ombe anaitwa Chiri. Umejua Chiri? Kuna ng'ombe ingine hapo sijui alizaliwa sijui nini. Na sijui alizaliwa ameanguka kwa makaa, ni mweusi.
Wewe Nilisikia kikutusi by the way.
Jana aliniambia, oh, sijui kosi nilikuwa nataka kuomba. Si tunaomba, mimi ni omba omba bwana. Chiri. Mimi ni omba omba, nilikupea block ya mkundu.
Na wacha usiblock.
Nilishampiga block, so ananiambia ati nilibloomba inbox. Eh, nilikuomba inbox utafanya nini? Uko na nini ya kupeana? Umekuja TikTok juzi unajifanya housewife. Mtoto afanyi kazi.
What's happened?
Mimi si ya kina Jennifer wanakusip sip sijui wanasip kwako. Mimi nikikanya ukinikanyaga na kukanyaga na hizo takataka zako unafikiri ati uko level 30 sijui what. Ndio kuletea ujinga. Go fuck yourself. Mnitumie roses guys. Guys, mimi watu wametoka, mimi ndio tumejuana wadosi. So mtu ameingia Maina. Maina na the kitu nimeona Maina. Maina, let us stop tribalism. Maina na the kitling. Maina nimeona ule pesa yake anaitwa Maina.
Maina uli
Maina. Kwani amefly. Maina. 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 Nimeona Maina hapa.